Tunaposema imani, imani chanzo chake ni kusikia. Warumi sura ya 10 aya 17. Imani chanzo chake ni kusikia. Lakini waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 4 aya ya 1 inasema, zichunguzeni roho, si kila roho inayokuja mkasema imetokana na Mungu. Kwa hiyo Warumi anasema imani chanzo chake ni kusikia. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 4 aya ya 1 anasema, zichunguzeni roho, si kila roho inayokuja mkasema imetokana na Mungu. Kwa hiyo tunapoelezewa juu ya imani, kuna watu mbalimbali wanaweza kaja wakakushawishi. Paulo anaeleza imani chanzo chake ni kusikia. Lakini si kila kitu ni kusikia. Maana ni kwamba tuna upepo mwingi, ulimwengu umechafuliwa. Kila mmoja anakuja na mafundisho yake. Lakini ndiyo maana waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya 1, zichunguzeni roho, si kila roho inayokuja mkasema imetokana na Mungu. Lazima uangalie kwamba huyu anayekuja kunieleza juu ya masuala ya kimungu, je, amesimamia wapi? Maana wengi wanakuja wamejivika ngozi ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo ndugu zangu, nikusihi wewe, chunguza roho zinazokuja kukwambia juu ya masuala ya imani, maana kama nilivyoelezea, imani zipo nyingi. Kwa hiyo mtu anaweza akaja kama wewe binti, kama wewe kijana, kama wewe mama, kama wewe baba, ukarubuniwa, ulikuwa umesimama na imani yako ya kumtegemea Mungu, lakini akaja katika hali ya sura ya kimungu, kumbe ni shetani anayekuja kukurubuni ili utoke katika mstari uliokuwa umesimama. Kwa hiyo zichunguze. Kwa hiyo hata hii hali ya hewa ambayo imechafuriwa na watu baadhi wana mafundisho ambayo ni potovu, jua kwamba imani yako lazima upate mateso, Mungu aweze kupitisha katika moto huo. Lakini mimi nakusihi ndugu yangu, usimame. Hata hawa wanaokuja kwa ajili ya kuja kukuharibia maisha yako wewe kijana, angalia, unaweza ukaharibiwa na mtu anaweza akaja katika formula ile ile yamejivika ngozi ya kondoo, kumbe anahitaji kukuharibia wewe. Nikusihi mpenzi mtazamaji, imani ulio nayo mtegemee Mungu. Usiwe na imani nyingi ambazo zinakusababisha kakutenga na uwepo wa Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe anapoeleza katika Injili ya Mathayo sura ya 24, 24 hadi 26, anaeleza mwisho watakuja manabii wa uongo na wapinga Kristu na hata kuwapoteza walio wateule, na hao watafanya ishara mbalimbali za maajabu ili kuwapoteza hata walio wateule. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu mpenzi mtazamaji, simama imani yako ulionayo ya kumtegemea Mungu. Mwanadamu lazima pate mateso, aweze pata mateso, ndipo utakapoweza kumwona Mungu. Dunia hii tuliyo nayo siyo lele mama. Lazima uweze kupata fursa ya kuweza kumtumikia Mungu katika kweli, wala si vinginevyo. Injili ya Yesu siyo ya kupaka mafuta kwamba ukimpata Yesu hutoweza kupata mateso. Lakini tumesoma katika kitabu cha Yakobo anaposema kwamba ndugu zangu, furahini mnapopata majaribu mbalimbali, maana kujaribiwa kwenu kwa imani huleta saburi, na saburi hiyo iwe timilifu kamilifu, pasipo kupungukiwa na neno. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza hayo, tumeona kabisa hata Yesu mwenyewe anatuelezea na kutuasa juu ya kusimama na imani. Maana anaposema siku ambazo zinakuja manabii wengi watajitokeza wa uongo na wapinga Kristo.
Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza juu ya imani, tunamuona hata Yesu mwenyewe akitukataza kwamba tusiyumbishwe na malimwengu, tusiyumbishwe na walimwengu ambao wanaendelea kutugombanisha na ukuu wa Mungu na uwepo wa Mungu, tusimwone Mungu. Ndugu zangu, tunapoendelea kujifunza juu ya somo hili la imani, lazima tujue. Ndio maana mara nyingi napoendelea kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya 9, ndipo napojifunza zaidi. Na wewe penzi mtazamaji, ukisoma kitabu hiki cha Waebrania sura ya 13 aya ya 9, ndipo unapoona kwamba anasema msikubali kupotoshwa na mafundisho ya kigeni, bali muimarishwe rohoni. Kwa hiyo tunapoimarishwa rohoni, tuna mababa wa kiroho wanaendelea kutufundisha juu ya imani Katoliki kwamba tusimame, tumkiri Yesu, yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika mateso tunayoyapata ndipo tunapopata ushindi wa maisha ya kimungu. Pale tunapopata changamoto mbalimbali tukasimama, ndipo pale tunapopata ushindi, na Yesu anakaa na sisi, anakuwa na sisi katika maisha yetu. Hii mihemko ya imani ya madhehebu mbalimbali tunayokimbilia yanatupotosha. Maana sasa hivi kama tunajua uganga wa kienyeji, vibanda vile vimegeuka kuwa ndio makanisa haya yanayoelekea kupotosha watu. Maana sasa hivi tunaenda kwa waganga wa kienyeji asubuhi bila kujua, tena unabeba na Biblia unakwenda kwamba huko ndiko kunakokuwa na Mungu. Sasa anapotuambia Waebrania kwamba msikubali kupotoshwa na mafundisho ya kigeni, bali muimarishwe kiroho, ndipo pale tunapokuwa tunaona fahari kwamba Mungu wetu anahitaji imani, kumwamini yeye tu, si vinginevyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoendelea kujifunza na kuhitimisha fundisho hili kuhusiana na imani, lazima uwe na mambo mbalimbali ya kujua. Mateso ni yetu. Tunaposoma katika kitabu cha pili cha Timotheo sura ya 4 aya 7, anaeleza nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani ndugu zangu ndiyo ya kulinda, sio kuhangaisha kwamba huku na huku, baadaye utakosa vyote. Mateso yetu yawe ni furaha kwa Mungu, kwamba unapopata majaribu mbalimbali ndio ujue imani yako inakuwa. Lazima umtegemee Mungu katika hali yote. Ndiyo maana tunaona wagonjwa wengi wanaumwa, watu mbalimbali wanapata changamoto, lakini tunajifariji kwamba imani yetu lazima tuitii.